Mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea upande wa Sondu mpaka wa Sondu pamoja na Kericho si mambo mazuri. Jamii mbili zimeweza kugeukiana na kuweza kuchapana kwa mapanga, mikuki na mishale. Na machafuko haya mtazamaji, yalianza tangia siku ya Jumatano, kipindi ambapo maandamano yaliweza kuanza hapa nchini. Unajua baba aliweza kuanzisha maandamano ama aliweza kuongoza Wakenya kuweza kuelekea katika maandamano. Wakenya kuweza kulalamikia gharama ya maisha, Wakenya kuweza kulalamikia taxes za hali ya juu hapa nchini. Maandamano yakaweza kufanyika ya amani mnamo siku ya Jumatano Kenya nzima, Sondu ikiwa moja yao. Lakini kutokana na kwamba Sondu ni mpaka wa Kericho, ndugu zetu hawakuweza kusikiliza vizuri kipindi ambapo wenzetu kutoka upande wa Luo Nyanza walikuwa wanaandamana wakiwa wanapinga mtoto wao ambaye yupo mamlakani. Mtazamaji, in fact sasa hivi watu zaidi ya watatu ambao wameweza kuthibitishwa na serikali wameweza kuaga dunia. Lakini unaelewa kabisa serikali yetu unajua iwezi kasema kiukweli watu ambao wameweza kuuawa. Na mapigano haya yalianza, nimeweza kukuambia yalianza pale ambapo ndugu zetu kutoka upande wa Kalenjin walianza kulalamika kwamba wanatesa ndugu yao ambaye yupo mamlakani. Karibu ili tuweze kuangazia mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit. Mtazamaji, iwapo kama hujaweza kupiga subscription unapitwa na mengi zaidi, unapitwa na updates. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, na yule ambaye aliweza kupiga subscription hapo awali na ameweza kurejea hapa hivi, tunaendelea kuhabarishana, wewe ni mtu wa maana kabisa. Bila wewe kitu hichi hakingekuwa ama hakingeweza kufika mahala ambapo kimeweza kufika. Wewe ni mtu wa maana na unafaa akupewa respect. Mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea upande wa Busia Kericho si mambo mazuri. Mapigano, watu wanauana kwa mapanga, mishale, mikuki. Na tusipochunga mambo haya yataweza kusababisha Kenya tuweze kuelekea katika machafuko kama yale ya mwaka 2007. Kipindi ambapo tulikuwa na machafuko baina ya kabila mbili, mapigano baina ya kabila mbili. Na unajua consequences za mapigano huwa saa zingine vitu panda marudufu zaidi. Kipindi ambapo ndugu zetu Jaluo wanaandamana, sio ndugu zetu wa Jaluo pekee yao walikuwa wanaandamana, hata Kalenjins wengine walikuwa wanaandamana wakilalamikia gharama ya maisha. Haimaanishi eti kwamba wanataka kumtoa Ruto mamlakani. Hata Kalenjins wenye walikuwa wanaandamana au kuwa wanataka Ruto atoke mamlakani, lakini walikuwa wanataka aweze kurekebisha gharama ya maisha iweze kuteremshwa chini, taxes ziweze kuondolewa, zile high VAT ya mafuta iweze kuteremka. So mtazamaji ambaye ni ndugu yangu Kalenjins, dada yangu Kalenjin ambao unatazama, msije mkadhani kwamba watu wanawachukia kipindi ambapo wanaandamana kwamba Ruto aweze kupunguza gharama ya maisha. Ni benefit ya sisi sote wa Kenya hapa nchini. Umeona mtazamaji? So kipindi ambapo baba anaongoza maandamano haimaanishi tu kwamba anataka kumtoa, haimaanishi tu kwamba anachukia Ruto. Hawa watu wawili wanaelewana kitu ambacho hujui. Hawa watu walikuwa kwenye chama kimoja. Hawa watu huwa saa zingine wanapigiana simu, wanazungumza. Ni sisi hapa hivi maybe tunaweza tukapigana. Ni sisi hapa hivi tunaweza tukabebeana mapanga, mikuki, mishale. Umeona mtazamaji? So jinsi ambavyo unaona hapa hivyo, kulingana na ndugu yetu ambaye yupo upande wa Sondu ambaye ameweza kujionea mambo, ambaye anafahamika kama Brian Achinga, anasema kwamba Kalenjins are killing Luos at Sondu, but this government is adamant about those kills because the perpetrators are from the president's hood. This shambolic regime is compliance to whatever is happening in Sondu. Why aren't they arresting responsible culprits? All these shenanigans which will one day catch up with William Samoei Ruto and his surrogates. When will these MPs learn that these protests are not about Raila Odinga, but the cost of living? Who is Arap Ruto advisor? Mjengo can never be a solution for graduates. We need permanent jobs. We are not Mount Kenya Tugeges who fell for your deceit during the campaigns.
Our zeal and valor to liberate this country from megalomaniacs. Ndugu zetu bwana Kizungu won't stop. Gachagua, we are coming to educate your poor rancuras, full-mouthed villagers who can't think beyond their nose. Kizungu ambacho kimeweza kutumika hapa ndugu zetu bwana, ndugu zetu Luo bwana. Tafadhali saa zingine legeza kizungu kwa sababu kizungu kingine bwana ni ngumu kuweza kusoma bwana. So ndugu yangu Brian Achinga anasema kwamba mambo ambayo yanaendelea, machafuko ambayo yanaendelea upande wa Sondu yanachangiwa na viongozi wawili, Ruto na watu wake na MPs wanachangia machafuko, kwa sababu inasemekana kwamba hadi magari ya polisi yalikuwa na wachunga ndugu zetu Kalenjins wakiwa na mishale pamoja na mikuki. Hao ni wabunge ambao wameweza kuchangia kutoka upande wa Rift Valley, wanawaongoza na maafisa wa polisi kipindi ambapo wanaenda kupigana. Is that fair? Is that fair? Huh? Alafu akamalizia kutoa advice mzuri kabisa huyo Brian Achinga. Anamwambia Bwana Ruto, ni nani ambaye ni advisor wako? Ni nani ambaye anakupea advice? Mjengo cannot be a solution to graduates. Eti kwamba waweze kusanya pesa kidogo ziweze kufanya sijui ni ziweze kuanzisha hizi nyumba za bei nafuu. Watu wanataka permanent jobs, sio kupeana kazi kiukabila. Umeweza kuona. Alafu akaweza kumwonya Gachagua dhidi ya matamshi yake huwa ambaye wanatoa. Nadhani kwamba mtazamaji umeweza kuona kila kitu ambacho kinaendelea hapa nchini, kila kitu ambacho kinaendelea upande wa Sondu umeweza kuona venye huyu ndugu yetu ameweza kuexplain. Watu wanatembea kwa mikuki, kwa mishale. Sasa ndio nashangaa binadamu tumegeuza kugeuka wanyama. Kipindi ambapo unabeba mshale kama hizi hapa hivi, unabeba mkuki, mapanga. Kwani binadamu tumegeuka kuwa wanyama, tukatakatwe. Tumegeuka kuwa wanyama mtazamaji. Mtazamaji umeweza kufuatilia jinsi hayo mambo yanaendelea. Alafu mpaka watu wanaanza kusema Sondu again, what is the solution now yawa? Watu wanapigana. Na unajua kipindi hichi sio kipindi ambapo tunafaa kupigana mtazamaji, ni kipindi ambapo tunafaa kuunite pamoja kama Wakenya. Ndio kuna wale ambao waliweza kumpigia Bwana Ruto kura kutoka upande wa Kericho County, kama vile kuna jamaa ambaye anaitwa Lawi Korir ambaye ameamua ndio niliweza kumpigia Bwana Ruto, lakini kulingana na ahadi ambazo aliweza kutupea amekataa kutimiza. Kwa hivyo ni vizuri tuweze ku gang up, tuweze kuandamana, aweze kufanya nini, aweze kupunguza ushuru. Unajua kwenye taifa ambalo halina opposition ama halina maandamano, mnakuwa ruled kidikteta. Dictatorship inaingia, mnaongezewa ushuru na lazima ulipe. Mnaongezewa bei ya unga na lazima ununue. So haya ndio maneno ambayo yanafanyika hapa nchini, ndugu zetu Kalenjins. Hatutaki kuweza kurudi kuelekea katika miaka ya 2007 kwenye machafuko. Ikiwa ndugu yangu Kalenjin, dada yangu Kalenjin unatutizama hapa, ingekuwa ni vizuri, unajua ukitoka hapa nje kwako uweze kuambia watu wawili watatu kwamba Kenya yetu sasa hivi hatutaki, penye tumefika 21st century, hatutaki mauaji, hatutaki vita. Hawa viongozi wawili Raila na Ruto wanaelewana. In fact they were in the same party the year 2007 ODM party. So hao watu Raila amesoma Ruto na Ruto amesoma Raila. So ukiona baba anafanya maandamano hivyo, amegundua kwamba Ruto asipofanyiwa maandamano hawezi akafanya kazi. Hata very well kwenu wewe mwenye unanitazama kwenu, kipindi ambapo mlikuwa wadogo, sasa hivi wewe ni mkubwa, kulikuwa na yule mtoto ambaye baba asipomshtua kidogo hivi hawezi akafanya kazi ambayo inahitajika. Umeona mtazamaji? So ni kama baba amegundua kwamba mtoto, unajua, acha nikwambie, Ruto ni mtoto wa baba. Ruto is a student of baba politically. So baba amejua kwamba huyu mtoto wangu nisipotumia maandamano hawezi akafanya kazi. Umeweza kuona mtazamaji? So ndugu yetu ambaye ni kutoka upande wa Migori, Sondu, aliweza kuleta ujumbe ambao ni mzuri kabisa. Akaweza kutuelezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa Sondu. Upande wa Sondu. So mtazamaji, ndugu yetu kutoka upande wa Sondu ambaye imeweza kubahatika kwamba ni afisa wa polisi ambaye alikuwa anashuhudia kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, aliweza kuelezea mambo yake kuelekea kwa wanahabari kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. So mtazamaji, kile ambacho nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kusikiliza, alafu tutaweza kukame into conclusion, tuweze kuona ni nani ambaye ni mchokozi. Umeona mtazamaji? So nakuomba uweze kusikiliza.
Obala Odhiambo. Colleagues, as we speak this evening, my name is colleagues, as we speak this evening, my name is Joseph Obala Odhiambo, and I'm an art official. I'm the Assistant Executive Secretary in Art Nyando branch from Nyakach. And as we speak, you know that today people are on a normal demonstration, peaceful demonstration, but it has ended up now that it is turning to be a tribal clashes. From morning, it has been wars at Sondu Market. People have run up and down. There are so many people who have been speared by the people from the Kalenjin side, and the people have been speared on our road and are from the rural area. There are also many, we've all moved to hospital. We've been at Nyabondo. We've also got reports that there are so many who are at Sigowet Hospital. And as I speak, if you look at behind me, the security is beefed up. So I would just want to advise the teachers who are coming from Sondu Union, teachers from Agai, Hulu, we have Saka, and the schools around the Rift Valley, that the teachers to avoid going to school tomorrow, or they wait until they hear that there is a calm. Also, their parents, the parents who have the children going at home, they need not to take their children to school tomorrow, or to resist their children to go to school tomorrow, because there may be chaos tomorrow. We don't know what may happen. So we are just preparing for tonight that you be careful, because the area is not very safe. Very, very safe. As you can see behind me, security is being beefed up. On the other side of the hill, arrows are being thrown all over. The Kalenjins have armed themselves with a lot of arrows. We also have the below the other side with materials, and they are ready to defend themselves. So be safe, teachers, stay at home tomorrow. Don't go to school until the situation has calmed down. Thank you so much.
Umeweza kusikia mtazamaji jinsi ambavyo hali ilivyo. Umeona mtazamaji? Sijui kama hiyo sauti ilikuwa inasikika vizuri kwa sababu unajua hii mitambo nayo ukiwa umefungulia data hiyo inaleta matatizo kidogo. So mtazamaji, umeweza kusikia jinsi ambavyo mambo yako. Unasikia kwamba kutoka upande wa Kalenjin wanarusha mishale kuelekea upande wa Sondu, na kutoka upande wa Sondu nao wameweza kukasirika kwa sababu ndugu zao wanauawa, nao wameweza kujitokeza kwa machete. Wanataka kufanya nini? Wanataka kudefend ndugu zao. So hii ndio Kenya mtazamaji, kweli hii ndio Kenya. Kipindi ambapo baba anaita maandamano, baba hajaita maandamano kwa sababu anachukia Ruto. Nimekwambia watu wanaelewana. Hiyo ndio kitu ambayo unafaa kuelewa mtazamaji. Hawa watu wanaelewana vizuri, hawajakosana. In fact huwa saa zingine wanapigiana simu, anamwambia ndugu yangu kule umeninyoa, hapa leo bwana umenikazia. So sisi hapa hivi tunafaa kueneza amani. Kipindi ambapo baba anaandamana, sisi sote wa Kenya wote tuweze kufaidika. Hata hawa maafisa wa polisi ambao wanamumwagia tear gas kipindi anaandamana, hata wao baba anawatetea. Kipindi ambapo maybe unga utateremuka, sio baba peke yake ata benefit, sio Wakenya wata benefit, ni Sio Wakenya pekee watabenefit, hata maafisa wa polisi watabenefit, kwa sababu at the end of the day nao wanatoa pesa zao kwenda kununua unga. Umeona mtazamaji? At the end of the day nao wanaenda kununua unga. So mtazamaji, tafadhali tuweze kupendana kindugu, lakini maandamano nayo ya kuweza kutaka mabadiliko nchini Kenya kama vile unga kuweza kuteremka, taxes nayo yafanywe. Umeona? In fact hata leo, siku ya leo, video yenye kwa hapo chini, UN imeweza kuonya Ruto kwamba aweze kupeana ulinzi kuelekea kwa Ruto kipindi, yani kwa Raila kipindi ambapo Raila anaandamana hapa nchini. Toa mchango wako wa maoni. Wewe unaona mtazamaji, siasa hizi zinafaa kutugawanya kuelekea kwa pande za kikabila? Sasa hivi tuanze kufuatilia kikabila eti kwamba mimi sasa ni Kalenjin ama mimi ni Luo, mimi ni Kalenjin sasa, mimi ni Kalenjin. Tuweze kufuatilia mimi ni Kalenjin. Nianze sasa eti huo namtetea Bwana Ruto. Tunaendelea kuumia mtazamaji, kusema ukweli tunaendelea kuumia. Bila baba ambaye ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, hatuwezi tukaweza kutetewa. Sema nasi na rejea mengi zaidi, usikose kupiga subscription uweze kutuambia mahala ambapo unapata kitu hichi kutoka huko. Na rejea mengi zaidi.